The playlist.
I told you pia nipo na mkali GABU kutoka P Unit, P Unit, all the way from Nairobi, Kenya. Inakuwaje mzazi, uko sawa?
Ishakuwa, nimefurahia sana bana kuja hapa yani. Times FM kama kawa kama kawa. Au sio man?
Kizazi sana. I like that energy though. Karibu.
Mzuka hapa ni noma sana, mzuka hapa ni noma sana. So I wish hata mngenipatia kazi hapa bana, nikuje nikae na nyinyi bana. Mna mzuka ingine energetic sana, so I love that.
Oh yeah, you love it, huh?
Yeah man.
Yes, mi nataka tuanze kwanza kwenye ile point ya kwanza. Najua unawakilisha P Unit, P Unit, right?
Yes.
Yes, nataka nielewe ile click yenu mpaka P Unit ikaja ikaungana. Kitu gani ambacho kilitokea ile first time?
Mimi nilikuwa na record na Nonini zamani sana huko upande za Calif Records. So Nonini akatushikanisha na Frasha na Boni.
California.
Frasha na Boni walikuwa na kasehemu moja yani.
No nini ndo aliwakutanisha?
Yes. Akatushikanisha si pamoja hivi na tukakuja na ngoma ya kwanza inaitwa Si Lazima To Do.
Yeah, I know.
Nakumbuka hiyo ngoma eh.
Na mkawa mmemficha Nonini pia.
Tukawa tumeficha Nonini hapo. So hapo ndio ilianza P Unit, but before that mimi nilikuwa na ngoma zangu nilikuwa nimeanza kutoa. Ngoma yangu ya kwanza nilikuwa nimefanyia hapo Calif, ilikuwa inaitwa Paulina Paulina. Sijui kama mnaikumbuka.
Paulina Paulina, eh?
So hiyo ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza Calif Record.
Yeah, Calif Records. Mlikuwa mmesainiwa pale Calif Records?
Hapana, hapana, hapana. Zamani ya kwa mambo ya kusigning. Zamani ilikuwa unakuja unamaliza hela zako hapo unafanya mziki yako, unaenda kujipromotia mziki.
Inapepea na nini?
Kabisa.
Sawa, mmeonekana kama kuwa moja kati ya kundi strong sana, liko solid sana. Toka muda wote huo bado hamjaonekana kusambaratika kama makundi mengi East Africa yalivyokuwa yanatokea. Wanafanya kazi kwa muda fulani then baadaye kila mtu anakuwa na mishe zake na nini. Kitu gani ambacho kimekuwa nyuma ya pazia, siri ya mchezo kuifanya P Unit kuwa this strong, kuwa this solid?
Siri ya kuwa pamoja ni kuambiana ukweli, yani kufight kila siku ile unajua mwenzako akifanya vibaya unamwambia, otherwise ukimwacha hivyo unajua utampoteza. So lakini tumekuwa pamoja for like 13 years. 13 good years.
Miaka 13 sio mchezo.
Alafu hii mwaka imepita tukasema watu wapatiane pumzi kidogo, watu watulie, kwa sababu mmoja wetu Frasha alikuwa anataka kufanya, alikuwa anafanya campaign, mambo ya campaign huko Kenya. So tukampatia mwaka mmoja atulie afanye, na sasa tumerudi tena.
Oh yes, sasa hivi imerudi tena.
Yeah, kabisa kabisa.
Lakini ilichukua pia time kuweza kutoa mikono, kutoa ngoma.
Ilichukua time kwa sababu unajua kuwa na hiyo Frasha hakuwa na time yenyewe. Frasha alikuwa anafanya mambo yake ya campaign, mimi nilikuwa nafanya mambo ya branding yangu kama GABU mimi mwenyewe. So nina studio yangu, maybe tutaongea baadaye, inaitwa Compact Records. I'll tell you more about that.
I saw it na nakuja huko. Na nimeona mmefanya ngoma na washikaji kibao kina Christoph, kina Magix, Prezzo.
Yes man. Christoph, kina Christoph, yeah.
Yeah.
Christoph ni mdogo wangu, yani mimi nimemuingiza kwa industry mpaka pale yuko sasa, nafurahia. Sasa na mabawa yake peke yake anaweza fanya mambo yake. Magix ni producer mpya sana, so pia ndo tunamuingiza hivyo pia aanze kufanya mambo zake, lakini anaweza sana.
So hiyo ni ya kwako mwenyewe.
Hiyo ni ya kwangu mimi mwenyewe.
Compact Records.
Compact Record.
Now,
Na partner wangu moja, best yangu moja anaitwa Steven. So we are two partners.
oh yeah.
Yeah.
Kuna wasanii humu ndani unawasign au ni aje?
Kuna wasanii actually naangalia natafuta wale wasanii young ndio ni wasaini unajua, lakini wale nafanya nao na kina Prezzo, kina Christoph, wote wanafanya hapo. Artists wote wa Kenya wanafanya kazi na sisi.
Oh yeah.
Yeah.
Haina mipaka hivyo na nini?
Haina mipaka. In fact tumefungua yani mpaka tunataka kufanya kazi na East Africa kabisa yote, kutoka Bongo huku Dar, kujeni huko, mmekaribishwa Compact.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa mipango ya P Unit pia itakuwa inaendelea au sasa hivi uta focus more on Compact?
Mipango ya P Unit inaendelea, kuna ngoma tumefanya kutoka Compact. Boni pia tulikuwa tunafanya kama mnakumbuka Mosioka, Decimal Records, so Boni ni partner na Mosioka. So yani si wote bado tuko kwa mziki, tunashikana pamoja, tunafanya hivi, alafu tunaenda kwa studio yetu tunafanya pia P Unit, tunakuja kwangu hivyo hivyo ndo tunafanya kujengana si wote.
Lakini kila mtu anaamua kuventure kwa kuendeleza. Oh. Oh yeah. Kwa hiyo like hii plan tayari the whole team walikuwa wanafahamu.
Yes. Walikuwa wanafahamu kabisa kabisa. Wamemiss sana. Kwanza wananiambia nataka, wamemiss Kitimoto sana yani, nimwambia nitawakilisha hapo.
Sawa, na umesema kwamba kuna project mmeifanya kama P Unit. Tell me about it.
Kuna project tumefanya kama P Unit because watu wameshinda sana, wanatuuliza, wamemiss sana P Unit. Unajua kikundi moja ilikuwa kubwa sana maarufu, bado ni kubwa. So tumekaa kwa studio tukafanya hit banger kama kawa kama kawa. So I think yeah, maybe in a month or two mtaisikiza kabisa na video yake.
Nimeona pia umekuja kama na some sort of product fulani hivi, zile bugubugu nadhani kutoka Compact Records, na zilikuwa zina push the record ambayo imetoka, sio?
Yeah. Yeah, Bugu Bugu is actually it is my other product. Yeah, company yangu ingine yafanya merchandise na all that. So ina promote hiyo Compact Record, but it's all about looking good, shining, promoting our own stuff. Yani unajua mimi siwezi kupiga hizo ma Nike manini, napiga yangu mimi mwenyewe.
Mwenyewe ni make nimeona pia kuna ile jacket, kuna smartphone covers, zile covers za simu, na pia kuna
Yeah. Yeah man. Tuna ma headphones, tuna nini, yani vitu ni nyingi yani.
yes, zinapatikana vipi hizo?
Yeah. Sasa tunaunda online store, so ikikuwa tayari lazima tuambie watu pale watapata, but for now tunafanya you book, then we give like you give us like a week, then we deliver to you.
Oh yeah.
Yeah.
Na zitakuwa zina cost around how much?
Ah, bei ya wananchi tu, bei ya wananchi. Huko mnaita nini? Buku ni ngapi? Buku, maybe buku 5, kitu kama hiyo.
1000. 1000.
Not expensive, but kila mtu anaweza afford.
Ah.
But pia hatutaki tukuwe na nyingi sana kila mtu akuwe nayo.
Oh.
Tunataka kuna zile limited edition, yani ukivaa ni wewe umevaa, yani wewe peke yako.
Limited.
So unapatana na watu wengine town, nyi wote mnakaa mmetoka Compact.
Compact, yes. Na katika Compact umeniambia kuna mipango ya East Africa. So now that upo Dar es Salaam, kitu gani ambacho like kinawezekana kimekuja kuweza kukufanya udondoke Dar es Salaam? Ni kwa ajili ya Compact au ni kwa ajili ya project gani?
Compact kama record label ndo nimekuja juu yake hapa, but niko na ngoma yangu moja nataka kuachilia in Feb, inaitwa Simple Lover. Ndo nimekuja kufanya video na Hans Kana, producer noma sana wa videos hapa. Napenda rangi yake ya video na creativity yake ya kushoot video. Pia nimekuja na two of my artists, mmoja anaitwa Kuli Hayes, wako wawili, Kuli and Hayes, pia wanafanya video na Hans Kana kesho. So tumekuja hapa kufanya mambo kabisa. Even before that, yani kuna ngoma nimefanya na Chimbizi, nataka kumuona leo, tuone venye tutaimalizia kabisa, tupange hizo maswala nini. Niko na date, yani niko na naingia studio kupatana na Ben Pol, yani niko huku tu kufanya kazi na kuenjoy.
Oh yeah.
Yeah.
Na kuna wasanii ambao tayari umeshawafikiria kichwani like probably kuwepo kwa sign under Compact?
Kutoka Bongo. Kutoka Bongo mimi niko open kufanya kazi na mtu yoyote, yani mimi si bagui nani nani. As long as you are serious na una talent, you just come and sit down, tuweke hiyo flavor ya East Africa pamoja.
Yeah. Hivi haijawahi kutokea kolabo ya makundi mawili makubwa ya Nairobi, Kenya, Sauti Sol na P Unit?
Ishakuwa kuna ngoma yetu moja inaitwa Gentleman.
Gentleman, yeah.
Yeah, I think mko na iko hapa inacheza sana, mnaipenda kwanza sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Nipate baby kwenye bar, uliza shore what you drinking.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hiyo vibe ilikuwaje?
Sauti Sol walitupata kwa industry, so wakatuambia wangetaka kuingia because hao wanaimbia group fulani, walikuwa wanataka kuingia pia kushikana na mafans wetu. So wakatuambia si yeah, kuchanganya, yani tuchanganye si wote yani tukaita kwa studio tukafanya ngoma na tukatoa.
Kuchanganya hiyo.
Ikakuwa one of the biggest hit.
Oh yeah. Oh yeah. Ah, nimeona pia katika hii cover ambayo tumepost ya the playlist, nimeona kuna ile glove fulani hivi nyeusi. Hiyo na yenyewe ni bugubugu.
Hiyo si bugubugu, hiyo tu ni merchandise nilichukua kutoka ya Middle East.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Sasa hiyo bugubugu ina maana gani hiyo?
Bugubugu ni kama slogan tu, ni slogan, unajua? Ni slogan yangu, ni kama ile unasema sijui ni kupande slogan gani ya huko yani. Ni kama hiyo Wasafi, something to just something that sounds good. Nikachukua ni yangu. Juu imetoka kwa jina yangu Gabu, kipendo hivi vingine ni Buga. So nimecheza cheza tu na jina ya.
Ah, ume play around na hizo maneno na nini.
Cheza tu na jina yangu ya. Yeah.
Okay, sawa. So ni vitu gani vingine ambavyo for 2018 tuvisikilizie kutoka kwako, kutoka kwa Compact Records?
2018, as I said, nimeleta new artist hapa kutoka Kenya, so nataka pia waweze kufanya collab na pia fresh artist kutoka Bongo. Nataka tushikane kama ni kina Wasafi, tushikane kama ni wanene, si ndio wanaitwa wanene, ya tushikane si wote tufanye kazi pamoja.
Yeah.
Niko na producer namuamini sana pia huko anaitwa Aba, mnoma sana, nitakuwa naye leo jioni. So we are very open kwa any works tunaweza kufanya pamoja. Lakini pia nashukuru sana media yenu kwa support East African music.
Definitely.
Yeah.
So anything else you want to share?
I'm just here to enjoy. Nimekuja kuenjoy, nimeshukuru sana kwa support yenu for hizo siku zote yani. Mungu awabariki na watch out for this space.
Kuna that sample ya Not by Nature.
Here we go now.
Yes, Not by Nature.
Yeah.
Yeah.
I mean, as I said, nilikuwa nimemsikia the previous artist mwenye alikuwa hapa akimuuliza mambo ya sampling.
Sampling.
I think for me sina shida nayo. I mean, pia wamekuwa wamefanya hizo vitu miaka nyingi sana, wamekuwa wamechukua vitu za watu, but Kenya mimi napenda na sisi sound ni yetu sisi wenyewe, hatu change mambo, hatutaki kuimba kama hao. So tunachukua tu ile mix yao pamoja, tunashikanisha hivi na tunatengeneza something better.
Oh yeah.
Yeah.
Haikuwa na shida yoyote au labda mliweza kulipia sample?
Hamna shida yoyote.
Sample ililipiwa au kulipiwa?
Ah, sample haikulipiwa.
Oh yeah.
Tulichukua tu sisi wauni.
Eh bana, thanks for your time. Au sio Gabu?
Thank you so much, man.
Kizazi sana.
Nimeshukuru.
The playlist.